Msanii King Kiba Alikiba amedhamiria kabisa kuiangamiza Clouds Media baada ya kuwachukua asilimia 90 ya watangazaji ambao ni tegemeo na muhimili wa taasisi hiyo. Safari hii baada ya kuwachukua watangazaji ambao walikuwa wanakubalika na kuweza kuwapa hamasa wasikilizaji pamoja na mashabiki wa media hiyo. Safari hii ameamua kuondoka na Mwijaku, ambapo Mwijaku tetesi zake zilianza kuvuja mapema zaidi kuwa Mwijaku anaweza kuhamia Crown Media, ambapo safari hii ni kweli Mwijaku ameweza kuonyesha utofauti wake baada ya rasmi kuhamia Crown Media. Kwenye ukurasa wake wa Instagram Mwijaku aliweza kuandika hivi, "It is my pressure praise da", akaweka mikono ya kushukuru official Alikiba. Hapa ni nyumbani Crown FM TZ at Crown TV TZ, hapa ni nyumbani hatufundishi. Lakini kwenye ukurasa wake Alikiba aliweza kupachapisha maneno ambayo alionyesha kabisa ni wazi kwamba official Mwijaku ameweza kuhamia kwenye media hiyo ambayo ni mpya kabisa kwa hapa mjini na ni tishio kwa sasa kwenye media nyingine, baada ya kuchapisha ujumbe ambao ulikuwa unasomeka hala, wakati na kuja na wazo la kuanzisha Crown Media, miongoni mwa watu waliokuwa nafikiria ni pamoja na wewe, mtu wa maana kabisa Mwijaku, wewe ni mpambanaji sana, unajua kuzifuata ndoto zilipo na kuziishi kwenye maisha ya uhalisia bila kukata tamaa. Aliweza kuandika Alikiba huku akiongeza karibu sana nyumbani 92.1 Mwijaku, tuwapashe habari wa Tanzania na kuwapa furaha na akili na moyo. Baada ya kuvisha crown nikaona namna ulivyo umepoa, umepoa, mtu wa maana. Crown FM TZ, Crown TV, hapa ni nyumbani, King Kiba. Huku wengi wakidai kwamba hilo ni pigo zaidi kwa Clouds Media ambayo kwa sasa ni kama imeondokewa na watangazaji tegemeo zaidi.